Shabash. Endelea, ninazidi kutembea. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea.
Jienjoy. Nami nikiwa msimulizi wenu wa leo, naenda kuwapa drama, kuwaeleza jinsi na ni nini kilichofanyika. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufu aliyeitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, mmoja akiitwa Penina na mwingine akiitwa Hana. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Penina alimsikitisha sana Hana kwa sababu Mungu alikuwa amelifunga tumbo lake. Basi Elikana alikwea milima na milima kwenda katika Msufi kumwabudu yule Mungu na kumtolea Mungu dhabihu. Wakati Elikana alirudi, alimpa Penina na watoto wake dhabihu kila mmoja wao, lakini alipea Hana mara mbili kwa sababu alimpenda sana. Wakati Elikana alipokwenda kuomba, aliwapata Hofni na Finehasi pale alikwenda kuabudu. Basi mbele zenu tunataka kuwapa drama. Jienjoy kwa macho yako. Karibu. Ee Bwana, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako na kunipa mtoto mume, wala usinisahau. Nami nakuahidi katika moyo wangu kuwa nitamleta mwana huyo akahudhurie nyumbani kwako milele. Naye nakuahidi Baba kuwa wembe utampata kichwani pako. Baba, nikumbuke, nakuomba nikumbuke.
Wakati kama huu asiye na mwana ataeleka jiwe. Amina, nipe kifagio tutengeneze nyumba. Tito, njoo hapa. Nenda utengeneze na ukuta. Mungu amebariki tumbo langu, nikabarikiwa na watoto wa kiume na watoto wa kike, wote wananitazama. Kwa kila jambo tunasaidiana. Nani mwingine kama sio Mungu anayebariki uzao wa tumbo la mwanamke? Mbele ya wana wataeleka jiwe. Ni wakati mgumu wa kutatua changamoto. Tunafurahia maana sisi Mungu ametubariki ama nini? Tunafurahia maana Mungu ameleta msimamo mzuri ndani yetu, ametubariki kwa maana ndoa, utamu wa ndoa ni watoto. Mungu akanipa watoto wengi, ila wewe kwa kanisa unakuja ukifanya nini? Kila siku kuongea Mungu.
Tazama vile unavyomdhoofisha mzee wako. Kila siku anabidi mtu mwenyewe anakupea sadaka hata mara mbili kuliliko, ndio ukaweze kumtumikia Bwana. Lakini dhambi zimejaa ndani yako. Mungu ndiye Mungu akaweza
Tafadhali nikumbuke, tafadhali nikumbuke na mtoto wangu. Niondolee aibu tafadhali.
Collins. In front of you is class 4 from ABC Soweto, ready to entertain you with 5 assurances. Head title.
Beginning with Christ.
Pardon.
Beginning with Christ.
Sit back, relax, enjoy it, tick tick your phone. Let's start.
Beginning with Christ. Assurance of salvation. 1 John chapter 5 verse 11 to 12. And this is the testimony that God gave us eternal life, and this life is in his Son. He who has the Son has life. He who has not the Son of God has no life. Assurance of answered prayer. John chapter 16 verse 24. Hitherto you have asked nothing in my name. Ask and receive, that your joy may be full. Assurance of victory. 1 Corinthians chapter 12 verse 30. No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful and will not let you be tempted beyond your strength. But with the temptation, God will also provide a way of escape, that you may be able to endure it. Assurance of forgiveness. 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, God is faithful and just and will forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Assurance of guidance. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge him, and he will make straight your path.
Blessed assurance, blessed assurance,
Blessed assurance,